Usishangae sana. Kuna namna ambayo dadangu ulikuwa umezungumza, unaweza ukazungumza kwa niaba ya Aisha ama Aisha mwenyewe kutuambia kwa uchache tu kidogo, walau kidogo. Sawa, unaweza kutusaidia kidogo kwa yale ambayo yalizungumzwa na Aisha mbele ya Samu hapa nayasikia, na pia ulikuwa na swali lile, kwa hiyo nataka pia utauliza swali mbele ya Samu hapa.
Nimechanganyikiwa mpaka vitu vyenyewe sasa hivi sijaelewa sasa unazungumzia vitu gani yani.
Kilichomfanya Aisha kuondoka.
Kama tu nilivyosema pale. Rafiki yangu ni mtu alikuwa anakuja kunishtakia mimi yani. Kwa akilala akiamka, bwana mdogo, sijui ndo majini yako hayo yanamvesha mwenzako miilizi mwene mwili wake. Ila kuna siku akaja kunishuhudishia kabisa kwamba bwana anachokwambia hiki hapa ni cha ukweli, na mimi mwenyewe kwa macho yangu nimeona. Na rafiki yangu hawezi kunificha hata kitu hiki, na namwamini 20% na pa hivyo hivyo. Nishachanganyikiwa. Pia kuhusu hiyo nguo ya ndani kutana katika hiyo begi lako. Nguo ya ndani ni chafu. Na ni yani umeweka ilizi ndani. Labda tu nikuulize, hiyo nguo ya ndani unataka kumpelekea demu wako mwingine? Au ulikuwa na nia gani nayo? Na kama kuhusu binti, mbona nakupenda? Hivi kuna mwanamke gani katika vitu ambavyo ulivyomfanyia yani mwenye uvumilivu kama huyo? Vitu vingapi Samu umemfanyia huyo binti, lakini bado mpaka sasa hivi yupo. Na bila yeye mimi kamwe nisingesubutu yaani kumruhusu kuja kwako wewe. Shukuru sana Samu. Alafu vitu vyote vilivyokuwa unamfanyia Samu, ewe binti anakupenda kupendi? Sio? Mpaka nimechoka yani. Huyo binti anakupenda ama akupendi? Labda zako analoga kwa sababu sijui aongeze mahaba, sijui yani. Unataka kujibu. Naangalia pembeni. Mimi naona hapa kuna mjadiliano tayari kanuna.
Hebu Samu tuambie hayo ambayo yameongeka na dada hapa. Kuna ukweli gani?
Hivi mimi si nimemruhusu aondoke? Yeye kang'ang'ania. Angehitaji kuzungumza, angehitaji kuyamaliza, angehitaji mimi niweze kumuelewesha, aelewe nini kinaendelea. Asingetoka nje, alitakiwa mimi anieleweshe kila kitu kinachomsumbua tuyamalize. Sasa kama kaamua kuambieni nyinyi, basi haina shida, mmalizane naye kila kitu.
Sasa hapo tutakuwa tunajenga kitu ndugu yangu. Mimi mpaka nimewaomba, nime please turudi na nini kupata suluhisho. Fanya kama sasa sawa imetokea kutokea, tunahitaji ukweli kutoka kwako pia.
Afu muda wenyewe umeisha. Kuna sehemu natakiwa niende sasa hivi. Umesikia blaza?
Kwa uchache ndugu yangu. Mbona sasa tena unafanya kitu ambacho sikieleweki.
Sina muda wa kuzungumza sasa hivi.
Wewe tuongee tu kwa uchache. Ni kweli haya ambayo yanazungumzwa?
Muda wa kuzungumza sasa hivi sina, muda umeisha.
Kuna mawili, ndio hapana kaka, si ujibu.
Kuna sehemu naenda. Bana sikaamua nawaambieni nyinyi, malizaneni naye. Yeye kawashapatia taarifa, ushasema una uhakika, basi malizaneni naye.
Sasa Samu
Kubabeki. Kumbe sisi tumejishobokesha.
We Kasamu wewe. Kasamu.
Kumbe sisi tumejishobokesha.
We Samu wewe. Ah, maskini ya Mungu.
Unaona chuma kile? Nilichokataa mimi hapa. Nilimesema kabisa haiwezekani rafiki yangu mimi kuja huku. Hizi ni dharau. Inamaanisha kwa wewe nampenda sana yule. Tuondoke, Nisha. Tuondoke.
mpaka nashindwa tuanzie wapi anyway. Ngoja. Please. Mimi naona hapa tena cha kufanya hamna. Ila pole sana kwa upande wako kwa sababu najua Changamoto nyingine, unaweza kusogea tena kidogo hivi. Sogea tu kidogo hivi. Sogea tu kidogo tuzungumze. Sam amesusa kikao. Hii ina maana gani? Kwamba inawezekana kwa kakako kweli anafanya hivyo vitu?
Mimi hata sijui, ila mimi naweza nikaamini kakaangu. Mimi kweli mimi kesho mimi naondoka, na mimi pia kesho lazima niondoke.
Lazima ondoka, wewe umeshajiandaa na hiyo pesa ushapata tayari.
Sina hela, lakini mimi kwa mamangu mimi nitampigia hata mama tujue anafanyaje. Mimi siwezi kwa hali ambayo inaonekana, kwa sababu tu mama mimi lazima niondoke.
Hivi huko hamna ndugu kabisa huko mjini?
Hapana, sio ndugu zetu wapo huko mkoani.
Naye kaondoka.
Dada kaishaondoka tu kipindi kile nilichokuambia, ameondoka zake kwanza na matatizo yake na hela aliumia. Yaani hapa mimi leo lazima niondoke, siwezi nikasema eti nibaki na kesho, yani kesho asubuhi, yani inaumiza jamani. Mimi nachoka, mimi nachoka na mengi jamani.
Sawa, lakini sawa, wewe ushawahi kupata tetesi yoyote kuhusiana na kakako kwenye haya ambayo amezungumzika hapa?
Hapana. Yaani hapa ndo, yaani hapa kwenyewe wifi alikuwa anataka kuondoka hapa ndo tumelijua hilo. Mimi hata sijui chochote. Yaani hakuna ninachokijua mimi. Mimi cha msingi ninachokiona kama wifi kaondoka tumwache peke yake tujue anaishi vipi. Na bila shaka mimi nitaenda kumueleza mama kila kitu, nitampigia. Yaani hapa ninapotoka hapa kakaangu, naenda kupiga simu nimweleze mama kila kitu. Hajue mwanao yupo katika mazingira gani sasa hivi. Sio, yani sio yule ambaye tunamjua sisi, sio yule Sam ambaye tumemzoea nyumbani kwetu sisi mkoani. Sio, yani yuko tofauti kabisa. Yaani yuko tofauti kabisa, sio kakaangu mimi ambaye ninamfahamu. Ameshaathirika kikubwa sana na vikubwa sana hivyo vitu ambavyo anavicheza hivyo vitu vyake, sijui uchawi, sijui nini. Sielewi, yaani ameathirika pakubwa sana. Sasa kama hapa kuna jambo gani ambalo limfanyia anyanyuke?
Hapa kama anadhihirisha kwamba pengine anayozungumza yapo.
Ndio hivyo ndo anawaambia ni kweli, sasa mtanifanya nini? Maana yake ndio hiyo, ni kweli mtanifanya nini? Kilichomfanya anyanyuke aende ndani sijajua maana yake nini. Ni pa kuongea ni kweli au ilikuwa hivi na hivi, aelezee, hataki. Na mwanzo si alienda aliwaita nini? Aya, nini sasa kinachoendelea hapa? Mimi ningewajua nyinyi bila yeye. Nishachoka na maisha. Nimechoka.
Hatari. Bwana mfuatiliaji wa King Paul TV, kama ambavyo umeweza kuona hali halisi ya Sam hapa kagoma kuzungumza kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na tuhuma za yeye kuweza kufanya michezo ya kishirikina kwa mpenzi wake ambaye alitarajiwa kuwa mkewe halali kabisa, lakini hali ndo kama hivyo ambavyo tumeweza kuona. Na Fiza hapa ameweza kusema kwamba hata yeye inabidi tu afanye utaratibu wa kuweza kuondoka, maana hali inazidi kuwa tafalani kabisa. Na lipi la kuweza kuzungumza, basi lolote lile hapo chini, basi mambo yatakuwa sawa kabisa. Na huu ni wakati mgumu sana kwa Fiza, lakini tuzidi tu kumwombea awe sawa kwa upande wa kaka yake pia familia, ili mambo yaweze kuwa sawa kabisa. Fiza, wewe wazazi washakusamea kila kitu sawa?
Mimi na wazazi wangu hatuna shida kiukweli. Sina shida nao. Hata kaka naye alikuwa hana tena shida, ila kwa staili ambayo anaenda nao, mwenendo ambao yupo nao. Kwa ninavyomjua mama, kwa ile tu hali iliyotokea mwanzo ile, hakutaka, yani hakuongea chochote. Unajua hakuongea chochote. Hakuongea chochote. Alibaki kimya, hakutaka maongezi na mtu yoyote, ila baada ya mimi kuwa sawa, niliongea naye kwenye simu, dada alianza kuongea naye, akamuelewesha. Pia mimi nikamuelewesha, akaniambia haina shida, unatakiwa urudi nyumbani. Sawa. Lakini sasa kwa hali ambayo kaka yuko naye sasa hivi, akiamua hata mimi tu nitakuwa siko naye vizuri, maana nimechoka.
Sawa. Basi sawa. Mfuatiliaji wa King Paul TV, mimi sina la ziada na ningependa kukuachia nafasi wewe hapo chini kwenye comment, tuambie mazingira haya wewe unayazungumzia vipi? Basi lolote lile hapo chini, mambo yatakuwa poa kabisa. Naam.